Twaha Kiduku, hongera sana kwa ushindi wa mechi yako ya jana.
Bwana asante sana bwana, asante sana.
Tumekuona uwanja wa Taifa leo umekuja kuangalia mechi ya KMC na Young African. Labda una timu yoyote hapo?
Yeah. Hapa kiukweli sina timu lakini nimevutiwa nikasema bwana, kwa sababu niko Dar es Salaam nikasema subiri nije kucheki game. Ila kiukweli nimependa mpira leo, umependeza, pasi nzuri, watu wanacheza vizuri, yani kiukweli nimependezewa nao sana ni kiukweli.
Kwa hiyo soka linabaki kuwa ni mchezo wako wa pili ukiacha ndondi kuupenda.
Yeah. Ya kiukweli yani tukiachana na ngumi, mimi napenda sana kuangalia angalia mpira. Sawa bwana eh. Sawa, napenda sana kuangalia angalia mpira, kufuatilia fuatilia mpira. Na pia nafurahi sana kama hivi leo nimekuja hapa nimeshangaa shangaa mpira, nimefurahi sana. Yeah.
Aha,
Timu yako ni ipi kati ya hizi mbili ambazo zinasemekana, Simba na Yanga?
Yani
Kati ya timu hizi mbili, au pengine una mapenzi na timu nyingine tofauti na hizi?
kiukweli mimi kama mimi sawa bwana, mimi timu zangu zote mbili, mimi kwa huko Simba, Yanga, mimi zote timu zangu. Mimi yote anayoshinda mimi ndo namfagilia. Atakayeshinda atafanya vizuri, mimi ndo namfagilia, ila sina timu maalum bwana, si mimi fulani fulani, hapana. Yeah.
Simba wanafanya vizuri kimataifa sasa hivi. Una neno gani kwao?
Yeah. Kikubwa kuendelea kukaza, kwa sababu bwana, kukaza uzi na kumwomba Mwenyezi Mungu kwa sababu safari bado ndefu, na pia mimi naombea dua pia azidi kufanya vizuri pia, ikiwemo pia timu zingine ambazo zipo Tanzania. Yeah.
Aha, Twaha,
Pambano lako la jana tuzungumzie pia kidogo.
Yeah.
Tshibangu Kaembe ambaye ulimchakaza.
Yeah.
Nini ambacho unazungumza kutokana na pambano hilo?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kwanza wa mashabiki wangu wa ngumi, ushaona bwana, wametoa comment zao, wamenipa comment zao nyingi na mimi nimezifuatilia, nimefarijika kutoka na comment hizo kwa sababu nimefanya vizuri na wamenipongeza, nimebadilika, nimecheza performance nzuri sana. Kwa hiyo nimefurahi kwa na nimeridhika, na mimi najitahidi kuendelea kujiboresha zaidi, kuonyesha ladha nzuri zaidi ya hapa. Yeah.
Baadhi ya comment zinasema kwamba urudiane na Dullah Mbabe.
Yeah.
Unasemaje kuhusiana?
Mechi ya Dullah Mbabe yani tusha sign mpaka sasa hivi game ipo. Ushaona, kwa sababu Dullah Mbabe alikuwa ananitaka nicheze naye. Ushaona bwana, sasa na mimi napigana kwa ajili ya maisha. Ushaona bwana, sasa nikamwambia tunahitaji kiasi ambacho kiasi kadhaa. Kwa hiyo kama mtafikia kwa kiasi basi haina shida, mimi nipo tayari kusaini. Kwa hiyo wamefikia kiasi ambacho nakihitaji. Kwa hiyo mzigo upo kazini. Watu wakae waangalie wanaume wanapiga kazi.
Kambi ya Morogoro imeonekana kuwa na manufaa zaidi kwako. Pengine una mpango wa kubadilisha kambi kule Morogoro pamoja na mwalimu wako?
Hapana, mimi toka nimeanza mazoezi ya gym nipo Morogoro na sina mpango wa kwenda sehemu yoyote, labda kuna nili kufanya mazoezi kwingine. Hapana, labda ikitokea tu, kwa sababu unajua boxer kama boxer anaweza kukutana na mwalimu huyu akampigisha padi kidogo akampa huyu akachukua vionjo, lakini mimi nitabakia kwa mtoto wa Power Ilanda na Simon Bonella. Yeah.
pambano na Dullah Mbabe labda amepanga kufanya katika mkoa gani?
Kiukweli mpaka sasa hivi inafanyika huko Dar es Salaam.
Ugumu wa pambano lako la jana kutopata ushindi wa mapema ulikuwa ni nini?
Fresh. Unajua siku zote mimi napendaga kuambia Watanzania, sawa, wapende kuelewa huu mchezo wa ngumi uko vipi. Sawa bwana, ngumi kama ngumi KO, mtu anaposema sijui kuna wengine anasema mimi unaenda kumua raundi ya tatu, alafu mwisho wa siku ashangaa raundi ya malizi, mwisho wa siku ashangaa labda anapigwa yeye. Ushaona, kwa hiyo mchezo wa ngumi jinsi ulivyo, yani huwezi kwenda kumtabiria mwenzio nampiga raundi ya kwanza sijui ya pili ya ngapi. Ushaona, kwa hiyo mimi kama mimi nilijipanga kuonyesha performance nzuri kama hivyo wadau wangu walivyoshangilia na walivyoona performance niliyoicheza, lakini ingetokea muda ambao ningefanya KO basi ingetokea, kwa sababu ipa inakuja yenyewe automatic, siwezi kuiforce. Yeah.
Pambano na Mwakinyo liliyeyuka kwa kuwa yeye mwenyewe alikataa. Bado unamtamani?
Kiukweli mimi ni boxer yoyote, yani yoyote ambaye mwenye rekodi nacheza naye, ushaona. Na sikutaka tena kumtangaza sijui namtaka Mwakinyo, namtaka Mwakinyo, kutokana na mtu ambaye unamtaka hataki mechi. Sasa huwezi kumforce kiasi bwana nakutaka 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 nakutaka. Mabondia wako wengi, ushaona bwana. Kwa mabondia wako wengi, mimi naangalia watu wengine. Ushaona? Umeona kwa mfano kama Dula. Dula mimi nilimtangazia kumtaka akasema bwana baridi mdo wangu tunaruka. Mtoto wa kiume huyo hapo tumebwaga mzigo baridi. Dula naye sasa hivi katangaza naye vita, bwana bro wangu nataka tu nifanye mechi, nataka nijiulize. Show show, nikamwambia show show njoo. Nishati ya wino. Umeona bwana? Yaani hivyo yani mwanaume kama mwanaume, kama kweli unajiamini, unatia mzigo show show.
Asante sana bwana Dula.
Sasa fresh jamani. Oa show show.